Harmonize aliposti picha kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mtoto wake Zuu. Nadhani hii story nimekuwekea hapa. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Mwijaku kuna posti ambayo alimposti Harmonize katika hizi picha zake, kama picha nne Mwijaku ameposti, alafu kwenye caption akaandika yes yes, bao la kisigino. Nimefurahi sana nafasi ya K imekuwa covered na mwanamke ambaye hawezi kukusaliti hata ukiwa na hali gani au ukiwa na changamoto gani. She'll be there for you. I'm so proud of you. Alafu akamtaga Harmonize na Zuu Konde. Sasa ukisoma hiki ambacho Mwijaku amekiandika hapa ni kwamba amempiga dongo Kajala kwa sababu anasema yes yes, bao la kisigino. Nimefurahi sana nafasi ya K imekuwa covered na mwanamke ambaye hawezi kukusaliti, akimaanisha Zuu Konde. Nadhani unaona ameandika K, ushaelewa nini ambacho anakimaanisha. So nafasi ya K tayari imechukuliwa ama imezibwa na mwanamke ambaye hawezi kumsaliti Harmonize hata awe na hali gani. Hapa akimaanisha Zuu. Of course ni mtoto wake, na mtoto unajua hawezi kumsaliti baba au hawezi kumkimbia mzazi katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo Mwijaku ametumia picha hizi bila shaka kumpongeza Harmonize kwanza kwa ajili ya mtoto wake, lakini pia akimtaja hapa K kwamba nafasi yake imekuwa covered na Zuu Konde. Kwa hiyo ndio hicho Mwijaku ameamua kukiandika baada ya Konde kuposti picha hizi, akazichukua na kuziposti kwake na kuweka ujumbe kama huo. Mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Mwijaku amekiandika hapa? Tuambie maoni yako, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.